Katika mwendelezo wa riwaya ya Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Hii ni sehemu ya 5 katika mfululizo wa riwaya hii. Mtunzi anaitwa Xavier Iluoga, anapatikana kwa nambari za simu 0672 493994. Hii ni simulizi kutoka Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari za simu 0743 2175 23. Na hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Karibu. Na hii ni sehemu ya 5 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Machozi ya Damu. Karibu. Nilianza kukaa na mdogo wangu siku baada ya siku. Alikuwa mchapakazi sana kama nilivyomfahamu. Vitu vingi sana alivifanya kijeshi kutokana na mazoezi ambayo aliyapata akiwa jeshini. Mdogo wangu alikuwa katika kozi maalum ya jeshi la kujenga taifa huko mkoani Iringa mara baada tu ya kuhitimu kidato cha 4, na sasa alikuwa yupo nyumbani akisubiri ajira. Mume wangu alipata kupumua sasa, kwani aliendelea kwenda kazini kila siku, lakini alichelewa kutoka nyumbani na pia aliwahi kuja nyumbani. Kweli alikuwa ananipenda mume wangu, lakini najua bado mnajiuliza kwa nini sasa nimuue mume wangu. Ah, jamani, sitaki kabisa kuikumbuka hii hatua kwa kweli. Sihitaji waandishi. Kweli, ndoa kumbe ndio ina mazuri na mabaya kiasi hiki, lakini mbona mazuri niliyavumilia? Kwa nini nishindwe mabaya? Inasikitisha kweli jamani. Au alilipiza yale ambayo mimi nilikuwa namfanyia, kumchelewesha kazini, kumkalipia, kumgombeza, kumsumbua, hivyo tu jamani. Au yeye alikuwa ananiigizia? Ah, jamani, nashindwa kueleza kiuhalisia. Bora hata mimi nimemuua mume wangu. Nilichoka jamani. Aliongea kwa kasi sana Epifania. Ndani ya chumba kile ambapo waandishi walikuwa wamejaa na vifaa vyao, kukagubikwa tena na wimbi kubwa la machozi. Alilia sana Epi. Bado kuna dukuduku ambalo lilikuwa linamsokota, lilimkaba haswa, alikuwa anatafuta namna ya kulitoa. Sasa akaendelea. Dada, umepata mume bora sana. Tena amenifunza mengi sana kuhusu wanaume. Hapo mwanzo sikuwa na upeo huu ambao leo mume wako amekuwa darasa kwangu. Nilikuwa nawachukulia wanaume ni binadamu kutoka uzao mmoja wa ukatili na watu wasio na huruma kwa wanawake. Kumbe nilikosea na kuishi hapa nimepata kama darasa vile. Mambo kama haya jeshini hayapo kabisa. Mdogo wangu alinihadithia mema ya mume wangu siku moja tulipoketi kupunga upepo nje ya nyumba kubwa mimi na yeye. Nilitabasamu tu na kuishia hapo. Nilishamzoea mume wangu. Nikaona kawaida tu kufanya mema kwa mdogo wangu. Heka heka na pilikapilika za tarehe za kujifungua zikakaribia. Mdogo wangu Vai aliniwahisha kituo cha afya kwa haraka zaidi. Hakuchelewa, kwani msaada mkubwa ulitoka kwa daktari binafsi aliyelipwa na mume wangu kuja kunipima kila baada ya siku mbili. Aliniomba niwahi hospitali haraka, kwani ilionyesha kuwa mapigo ya moyo ya mtoto yalikuwa yanapungua. Nilipofikishwa hospitali, nilipimwa na kuambiwa kuwa njia ya mtoto imeonekana kukamilika na napaswa kudungwa sindano za uchungu kumuita mtoto. Mume wangu alipewa taarifa na haraka akawahi hospitali. Nilipata tu habari yupo nje ya chumba cha kusubiri wagonjwa wanaotoka kujifungua. Kwa hulka za mume wangu nilijua kabisa ameshikilia mlango kuchungulia kiumbe chake kinavyopatikana. Almanusura niropoke kwa manesi wa zamu kuwa mtoeni mume wangu pale mlangoni ananichungulia. Nashindwa kusukuma kwa kuona aibu. Hayo ndiyo yalikuwa mawazo yangu kichwani kwa muda ule. Ndugu waandishi, nisiwadanganye kuwa huu ndio ulikuwa mwisho wa mapenzi ya dhati kutoka kwangu na mume wangu. Huu pia ulikuwa kama mwanzo tu wa dalili za kutengeneza kifo chake. Nashindwa kuhadithia sehemu hii kwa sababu sikujielewa wala kuelewa nini kimetokea. Nilizimia mara tu baada ya kujifungua. Baada ya muda nisiyoujua nilizinduka nipo kitandani na watu tele wakinisimamia. Pembeni kulikuwa na kijitanda maalum kwa ajili ya kuwaweka watoto wachanga.
Nilikivuta kwa shauku ya kuangalia hata jinsia ya mwanangu, lakini hakukuwa na mtoto katika kijitanda kile. Nilijaribu kutaka kujiinua ili niangalie vizuri, lakini waliniwahi na kunituliza kitandani. Kila mmoja aligeuka upande wake kwa kunionea aibu. Niliwaangalia kwa hasira mno. Mdomo wangu ulikuwa mzito hata kutoa salamu. Niliwaangalia wote na kugundua ni ndugu wa karibu na baadhi ya majirani, lakini mtu mmoja hakuwepo mahali pale. Baba wa mtoto. Wakati najitahidi kuuliza alipo baba wa mwanangu, ghafla nilisikia mlango unafunguka na watu wawili wakiingia. Mmoja alivaa mavazi ya heshima huku kile kifaa cha kupima mapigo ya moyo kikibembea kifuani kwake. Mwingine alikuwa ni kijana mrefu kidogo, maji ya kunde, chunusi zake za muda mrefu zilionyesha kupotea kwa tabasamu lake. Alikuwa ni mume wangu, baba wa mtoto wangu, Mr. X. Aliponiona tu na mwangalia, aliachia meno yake wazi na kuruhusu tabasamu. Nami nikajibu kwa tabasamu lile lile nilikuwa na mkejeri kila siku. Yule daktari alipaza sauti yake nzito kiasi kuomba watu wampishe katika kazi yake mara moja. Dakika tu walijikusanya wote hadi mume wangu wakatoka kuelekea nje. Epifania, unajisikiaje? Alinijulia hali huku akinisaidia kunifunika mapaja yangu meupe yasiyo na doa. Salama tu daktari, nipo vizuri kidogo, nilimjibu. Sawa, naitwa Dr. Francis Kadugu, ni mhusika wa matibabu yako hadi kujifungua. Aliongea huku akiniangalia usoni, nami niliitikia tu kwa kutikisa kichwa changu. Pole sana na hongera sana kwa hilo. Hakika wewe ni shujaa sana. Aliongea tena kidogo kisha akatabasamu. Takriban lisaa moja hivi lililopita ulifanikiwa kujifungua kwa njia ya kawaida kabisa. Na jambo ambalo si la kawaida, mtoto alikuwa na mapungufu kidogo. Yaani kuna sehemu hazikuwa sawa kabisa. Mtoto amezaliwa akiwa na vidole 24, kwa maana kwamba mikononi kuna vidole 6 6 katika kila kiganja pamoja na miguuni pia hivyo hivyo. Na pia sikio moja pamoja na pua vimeungana na sehemu ya ubongo, ambapo kwa taarifa za kidaktari tunaita abnormal, na zimeonyesha mtoto ameshindwa kabisa kupumua hata kwa dakika 5 tu. Hivyo baada ya kujifungua tu tumempoteza. Hakika taarifa hizi ziliusumbua sana moyo wangu. Nilipatwa na ganzi ya kushindwa kuuliza wala kujibu chochote kile. Machozi yalikuwa yananitoka na nilishindwa hata kufumba macho. Nilibubujikwa na machozi huku mboni ya macho yangu ikiwa usoni mwa daktari, lakini taswira yangu ilikuwa mbali sana. Nilikuwa namuona jinsi mwanangu anavyocheza kwenye maua na baba yake, jinsi anavyolishwa chakula kizuri na baba yake, anavyoshushwa kwenye gari na kumpungia mkono baba yake pindi anapopelekwa shule. Kwa kweli roho iliniuma sana. Kwikwi zilinishika na kujikuta naishiwa tena nguvu. Macho yangu yakawa mepesi na kufumba. Ghafla nikazimia kwa mara nyingine. Kama wasemavyo wahenga kuwa tabasamu huficha hisia za maumivu, nilizinduka na kukuta uso wa mume wangu kitabasamu mbele yangu. Niliona aibu sana kwa kushindwa kumletea mtoto akiwa hai. Machozi yalianza kunitoka kwa mara nyingine. Mwanaume huyu wa tofauti duniani alikusanya shati lake na kunifuta machozi. Nyamaza jasiri wangu, nafurahi sana umeniletea kidume japo Mungu amemchukua. Tushukuru sana Mungu kwa kufanya hivyo mapema. Kwa hali niliyomuona nayo, basi bila shaka kama angekuwa hai, angekuwa anakuuliza kila siku. Au wewe ungeweza kukaa na kiumbe ambaye hawezi kuongea, kusikia, kutembea ama kupumua? Tumshukuru Mungu mke wangu. Aliongea na kunifuta machozi mume wangu. Ndani tulikuwa mimi na yeye pekee. Aliniinua kwa upendo kabisa na kuniketisha chini. Alisimamisha mkoba wa maji uliokuwa unapeleka maji mwilini mwangu, kwani maji yalikuwa yamekwisha. Pole na hongera pia. Haya, nimekuandalia kitu hapa, ngoja nikifanye. Hapa sikiliza. Inabidi uachame mdomo na mimi naweka mchuzi wa nyama. Acha kwanza niupulize kwanza, maana ni wa moto kidogo.
Hakika huyu mwanaume alikuwa ni mtu wa tofauti sana. Machozi yangu yakakauka pale pale na kuendelea kumshangaa kwa vituko vyake. Nilikuwa nawaza tu nitakuwa naonekanaje kwenye jamii. Uzazi wa kwanza na ninazika jamani. Ah, inauma kiukweli. Epi alianza tena kulia kwa sauti. Safari hii alilia hadi mwandishi mmoja wa kike alisogea na kumkumbatia. Alimbembeleza mara kadhaa na kumpa pole. Alimwambia maneno na kumtia moyo ili kusudi arudi katika hali yake. Bila shaka mwandishi yule na yeye alipitia wakati mgumu kama Epi, kiasi cha kuguswa hadi kutoka mbele kabisa ya jukwaa. Hakika haya ni machozi ya damu. Baada ya dakika 5 yule mwandishi wa kike alimaliza kazi yake. Epi alirudi katika hali yake na kuanza kwa kutabasamu. Naam, bila shaka anaendelea kukumbuka tabasamu la marehemu mume wake. Sasa tuendelee kumsikiliza. Samahanini sana jamani, sikuja hapa kwa nia ya kuonesha udhaifu wangu hadharani, bali kwa ajili ya kutoa sababu na kujibu maswali yenu kwa nini nilimuua mume wangu kwa mikono yangu mwenyewe. Basi pale tulirudi nyumbani na mume wangu pamoja na mdogo wangu Vai. Njia nzima nilijiona ni mkosaji sana kwa kushindwa kutimiza haja ya mume wangu. Kila nikikumbuka kuwa alikuwa ni jinsia ya kiume, moyo ulizidi kuniuma sana. Bado mume wangu aliendelea kuwa karibu sana na mimi kwa kila kitu. Nikiwa naye nilijihisi kama hakuna tatizo kwa ucheshi wake, lakini alipokuwa mbali na mimi, tatizo ndipo lilikuwa likijirudia. Mke wangu, mwanangu hajafia tumboni, ulijifungua kabisa. Hivyo nimempa na jina. Atakuwa mwanangu wa kwanza kabisa, na nimempa jina la Bright, kuashiria mwanga, akili na nguvu. Hakika alikuwa mwenye maajabu yake. Yalikuwa ni maneno ya ufariji sana. Kama kuna wanawake wenzangu wanasikia hii, basi lazima wataonja tu mapenzi hayo, japo yananitoka kwa machozi. Toka hapo nikamwita mume wangu Baba B, yani Baba Bright, na mimi akaniita Mama Bright ili kumuenzi marehemu mtoto wetu. Nisiwe mkosefu wa shukrani pia kwa mdogo wangu na dada yangu kwa wakati mmoja. Vai alikuwa bega kwa bega na mimi. Alionyesha mapenzi ya dhati kwa kuwa mshauri wangu kila siku. Sikutegemea kama kuna siku naye nitamhusisha katika tabia mbaya za mume wangu ambazo zilipelekea kifo chake. Da. Naam, hiyo ni tamati ya sehemu ya 5 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Epifania bado anasimulia mkasa wake mbele ya mkutano na waandishi wa habari. Tuendelee kufuatilia mkasa huu ili tujue ni nini ambacho kilijiri ama hatima ambayo ilijiri. Tukutane katika sehemu ya 6 ya riwaya hii inayokwenda kwa jina la Machozi ya Damu. Mtunzi anaitwa Xavier Iluoga. Tukutane sehemu ya 6.